Nini? Na mahali ambapo watu wana midomo michafu hata hakuna maendeleo. Nenda ukute mahali ambapo watu wana vijicho, wanaoneana wivu, watu ambao hawapendani, hakuna baraka. Hata nyumba ambayo mke na mume hawapendani, hawaongei vizuri, hiyo nyumba haibarikiwi. Yaani kubarikiwa kunahitaji utulivu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatenda kazi mahali palipo na utulivu. Unaona Isaya baada ya kufa mfalme Uzia anatulia mbele za Bwana, anamtafakari Mungu, macho yake yanafunguliwa, anamuona Mungu kwenye kiti cha enzi. Katika utulivu huo akaambiwa, wewe pia una midomo michafu. Akasema, ole wangu mimi, maana midomo yangu ni michafu na naishi na watu wenye midomo michafu. Kwa sababu alisema ole, ile ilikuwa ni toba. Kisia mtu anasema ole wangu, maana yake nimegundua tatizo, nimegundua shida. Na kuanzia siku ile akajirekebisha. Aliposema ole wangu, malaika akatumwa akamgusa kinywa chake kwa kaa la moto, akamwambia kuanzia sasa umetakaswa. Ndipo ukiendelea kusoma pale mstari wa 8 anasema kisha, mstari wa 6 mstari wa 8 anasema kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Anasema ndipo niliposema mimi hapa, nitume mimi. Isaya baada ya kutulia, alipotengenezwa, alipoguswa na malaika, kinywa chake kikaponywa, akasikia sauti ikisema, ni mtume nani, naye ni nani sasa atakaye kwenda? Akasema nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta watu wa kuwatumia, lakini anataka mtu ambaye amekubali kugeuka. Kuna tabia lazima uziache, ndipo utaona Mungu akisafiri pamoja nao. Kuna mambo ambayo huwezi kuyaona kwenye maisha yako kama huna utulivu mbele za Bwana. Ukiwa mtu ambaye unasikia sana maneno ya ajabu ajabu, yani vinywa vinavyonena karibu na wewe ni vile vinywa vya watu wabaya, watu wanaosema mabaya juu ya watu, watu wasio na upendo, na kuambia hiyo tabia inakuambukiza na huwezi kuona Mungu akitembea pamoja nao. Watu waliotembea na Mungu ni watu waliojitenga na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Paulo mtume anasema tunaishi na watu wazinzi na waasherati katikati yetu katika dunia. Tungelazimika kuhama, kuondoka katika dunia hii. Ngoja tuone pale kwenye sura ya 5 kitabu cha Wakorinto. Tungelazimika tuhame kwenye hii dunia, lakini kuna vitu ambavyo tunahitaji kujua. Tuko katika ulimwengu, lakini hatupaswi kuiga maisha ya ulimwengu yalivyo. Haleluya. Isaya akaona watu wenye midomo michafu wamemzunguka, na yeye midomo yake ni michafu.